Amani ndio msingi wa maendeleo yote tunayoyaona, na huwa napenda pia kusema kuwa amani ni mtaji wa maendeleo. Unaweza kuwa na fedha, lakini kama huna amani hazitakusaidia chochote. Hivyo sisi kama viongozi wa dini tunaendelea kusisitiza na kumshukuru Mungu kwa ajili ya amani aliyotupa katika nchi yetu ya Tanzania. Hivyo viashiria vyovyote ambavyo vinatupeleka katika kukosa amani hatuvipendi na tunaviombea vitoweke katika jina la Mungu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Naombi maalum kwa viongozi wa dini, haswa kwa upande wa Waislamu, isomwe dua kubwa, dua ambayo kwa wale ambao watakaochezea amani yetu, watakaochezea umoja wetu, basi isomwe ikiwezekana Ahlal Badri, ikiwezekana watakaovuruga amani wawe vichaa zaidi. Kwa upande wa Wakristo, naomba tuendelee kuwa na ibada katika majumba yetu. Waislamu tuwe na ibada katika majumba yetu, na tuwaombee viongozi wetu wa dini, akiwemo makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan, waziri mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amekuwa mtu wa watu kama rais wetu, na Mungu awape ushindo wa kishindo. Viva John Pombe Joseph Magufuli.